Muda mfupi baada ya kuzinduliwa kwa chama cha kisiasa cha Democracy for the Citizens Party cha Rigathi Gachagua mtaani Lavington jijini Nairobi, makumi ya vijana wakivamia eneo hilo ambalo ndilo makao makuu ya chama hicho na kusababisha fujo. Baadhi ya waandishi wa habari wakinaswa katika makabiliano baina ya walinzi wa Gachagua na kundi la vijana hao na kupelekea waandishi watatu wa habari kujeruhiwa huku vifaa vyao vya kazi vikiharibiwa. Mmoja wa walinzi wa Gachagua na polisi waliokuwa wakishika doria wakilazimika kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya vijana hao. Kiongozi wa chama hicho Rigathi Gachagua akibaini kwamba chama chake kimebuniwa katika msingi wa hitaji la kutoa uongozi bora kwa Wakenya na kuwaondoa katika matatizo ya muda mrefu ya uongozi mbaya.
To the call by millions of Kenyans from across our nation
Wakenya wametuambia kwa ujasiri kwamba wana suluhu la matatizo yanayowakabili.
who have called on us to rise to the occasion for a voice of reason and a listening ear, a right they have been denied for far too long.
Wakenya wametuomba tuanzishe chama kitakachounda serikali ya wananchi kwa ajili ya wananchi. Naibu huyo rais wa zamani ameahidi kwamba chama hicho hakitatoa tiketi ya moja kwa moja ila kupitia chaguzi za chama hicho, akisisitiza umuhimu wa mchakato wa demokrasia na usawa.
This party has no favorite candidate.
Hakuna tunayempendelea.
This party has no provision for direct nomination.
Chama ni cha Wakenya wote. Ni watu wa Kenya ambao watachagua wagombea wanaowataka kama viongozi wao. Chama hiki hakina kipengee cha uteuzi wa moja kwa moja.
This party
Tunaamini katika kuacha wananchi waamue.
believes in let the people decide.
Nina viongozi wengi ambao wamesimama nami katika nyakati ngumu, viongozi ambao wametembea nami katika safari yangu ya kisiasa, lakini kwa jinsi ninavyowathamini, hakuna anayestahili kuteuliwa moja kwa moja.
And let me confirm also to the I have many leaders who have stood with me in very difficult times. Close as they are to me, much as they have stood with me, none of them is entitled to a direct nomination.
Aidha, Gachagua amesema kwamba atazindua chama hicho rasmi tarehe 4 mwezi Juni kabla ya kuanza kukinadi, akijitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Our party slogan is Sikiza wa Kenya. But if Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza Ground. Our party symbol is a listening ear. So tukisema DCP, unasema Sikiza Ground. DCP, DCP.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.